Tarehe 25 mwezi wa 7 2022, muda wa saa 4:30 katika hospitali ya Bikira Maria Consolata Iringa, Mwenyezi Mungu alimuita mtumishi wake Padre Camillo Calliari kwenye makao yake ya milele. Baba Camillo alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 4 1939 katika kijiji cha Romeno, Italia, kwa Baba Celestino Calliari na Mama Carmela Koto, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 8. Baba Camillo alifunga nadhiri za kitawa katika shirika la Wamisionari wa Bikira Maria Consolata mwaka 1963 na mwaka 1965 alipata daraja takatifu ya upadre. Mwaka 1969 alitumwa misionari nchini Tanzania katika jimbo la Njombe. Mwaka 1970 Baba Camillo alitumwa parokia ya Kisinga kuwa padre msaidizi, na mwaka 1971 alitumwa parokia ya Ingwachanya kama kuwa padre msaidizi hadi mwaka 1973. Mwaka 1973 hadi 1988 alikuwa paroko parokia ya Matembwe, na mwaka 1988 hadi kifo chake alikuwa parokia ya Kipengere. Hatuwezi kukumbuka sana maisha yake kama padre msaidizi parokia ya Kisinga kwa mwaka 1970 hadi 71 na parokia ya Ingwachanya 71 hadi 73, lakini tunakumbuka mengi aliyoyafanya kama paroko katika parokia za Matembwe 1977 73 hadi 1988 na parokia ya Kipengere mwaka 1988 hadi mwaka 2022. Baba Camillo alikuwa akiwa katika parokia ya Matembwe na baadaye parokia ya Kipengere, aliwasaidia wananchi kupambana na maadui watatu aliowaainisha pia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Alitafuta namna ya kuwakomboa watu kutoka ujinga kwa kuanzisha na kusaidia shule mbalimbali, kuwatoa watu kutoka katika maradhi kwa kujenga na kusaidia zahanati na vituo vya afya, kuhakikisha kuna maji safi kwa kutekeleza miradi ya maji bila kujali dini zao. Alitafuta namna ya kuondoa umaskini miongoni mwa watu kwa kuanzisha vyuo vya kati ili kuwasaidia vijana kuondokana na umaskini miongoni mwa watu, akiwasaidia vijana waweze kujiajiri, miradi ya sefa, ufugaji kuku, kiwanda cha maziwa, kiwanda cha maji na uzalishaji na usambazaji wa umeme kule Matembwe na Kipengere kwa lengo la kuwakwamua watu kutoka umaskini. Baba Camillo aliwafundisha vijana wengi ufundi wa magari, umeme, mabomba na kadhalika. Baba Camillo pia alishiriki kikamilifu maagizo ya Yesu tunayoyasikia katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46, kwa kuwalisha watu wenye njaa kwa kutoa chakula. Aliwasaidia na kuwalisha watoto wadogo zaidi katika kituo cha watoto alichokianzisha. Amewanywesha wenye kiu na kuwapatia maji safi na salama. Amewakaribisha wageni kwa kuwapokea watoto yatima. Amewasaidia wagonjwa kwa kuwajengea huduma za kiafya. Baba Camillo alikuwa mtu mwenye huruma sana kwa wahitaji. Kila mwaka aliweka siku aliyoiita siku ya upendo kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji mbalimbali. Alikuwa mchapakazi, hakupoteza muda wa kazi. Kama mtu alikuwa na shida, alimsikiliza huku akiendelea na kazi yake. Aliwahurumia watoto yatima kwa upendo mkubwa. Baba Camillo atakumbukwa kwa kazi za kichungaji. Alianzisha na kuimarisha jumuiya ndogo ndogo katika parokia na vigango vyake. Kila mwezi alikwenda kuadhimisha misa takatifu katika shule za msingi mbalimbali. Alikuwa na watoto yatima kila siku jioni na muda mwingine kwa ajili ya sala ya Rozari Takatifu.
Muda mwingi alibaki parokiani akiwahudumia kondoo wake. Aliwalea vijana kwa ajili ya mito mtakatifu. Aliwavutia vijana wengi katika mito mtakatifu kutokana na maisha yake ya sala na utume. Hakuacha kusali breviari. Toka alipofika parokia ya Kipengere wamepatikana mapadre 10, masista 25. Katika parokia ya Kipengere mpaka sasa pia amesaidia waseminari wakubwa 8. Baba Camillo atakumbukwa kwa kujenga na kuimarisha uhusiano wa madhehebu mbalimbali. Mshikamano na madhehebu mengine unaonekana wazi katika matukio mbalimbali ya kijamii na hata parokia. Baba Camillo alitoa huduma za kijamii bila ubaguzi wa kidini. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani kwa shirika wa misionari wa Konsolata kwa zawadi kubwa walioitoa kwa ajili ya jimbo letu la Njombe katika nafasi ya Baba Camillo. Bila wamisionari wa Konsolata hatungempata wala kumjua Baba Camillo. Tunawashukuru kwa kumpokea na kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Tunamshukuru Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, mapadre, watawa na waumini wote wa jimbo la Iringa kwa kutupokea, kutukarimu, kutuongoza katika mazishi ya baba yetu Camillo. Padre Camillo Calliari amefariki akiwa na umri wa miaka 83 ya kuzaliwa, miaka 61 ya utawa na miaka 56 ya upadre. Raha milele umpe Bwana. Astarehe kwa amani. Imetolewa Askofuni Njombe tarehe 27 mwezi wa 7 2022.
Tuko hapa kumsindikiza, kumzika Padre Camillo Calliari, misionari wa Konsolata ambaye amefanya kazi miaka mingi tangu amekuja hapa Tanzania, tangu miaka ya 70 kwa kweli. Kwa miaka mingi na zaidi ya miaka 30 amefanya kazi kule Kipengere. Huyu mzee tusemeje? Kwa kweli kwa upande wangu kama misionari wa Konsolata kijana, pamoja na kwamba nimepata upadre mwaka 2000, kwa hiyo hata mimi nina miaka zaidi ya 20 ya utumishi, ni kwamba nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza ile commitment, kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwa kweli anachukua maamuzi, anafanya kazi zake kwa kuamini kabisa mpaka ndani bila kuogopa magumu. Amekuwa ni misionari kweli kweli. Mahali popote alipofanya kazi alikuwa ni mtu wa kujitolea sana. Tena sio kujitolea tu kwa nadharia, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anasoma mazingira, anatambua mahitaji ya watu, anajitahidi hata kwa kupitia marafiki zake huko Ulaya kufanya mambo ya muhimu. Kwanza kuinjilisha watu waweze kumjua Mungu ambaye anawaletea kila kitu, na kwa kupitia Mungu waweze kufanikiwa katika kila jambo, kwa sababu hatari wakati mwingine ya kuangalia tu vitu vya nje ukasahau yule anayevileta ni kubwa sana. Lakini vile vile kuishi hapo mara zote amefanya kazi kubwa za maendeleo ya watu. Kwa mfano elimu amesaidia sana. Na kitu kikubwa sana ambacho watu wa Njombe watamkumbuka ni masuala ya maji. Amejenga mitambo mikubwa sana ya maji kule, vijiji vingi sana vimepata maji kwa sababu yake. Kweli hiki ni kitu ambacho tunaweza kusema hata bila kuogopa kwamba alifanya kazi wakati mwingine kuliko hata serikali yenyewe kwa maeneo yale. Kwa hiyo hayo amefanya, umeme amefanya na mambo kama hayo. Kwetu sisi tunu ambazo huyu mzee anatuachia ni kujitoa bila kujibakiza.
Nilimfahamu Baba Camillo toka mwaka 74 akiwa kama paroko wangu, mimi nikiwa msichana kule Matembwe. Lakini baadaye wakati akiwa paroko, nilijieleza kwake nilipojisikia kuwa mtawa, na alinisaidia hatimaye nikaweza kujiunga na shirika hili la Wabenediktini. Lakini pia baada ya kujifunza kupita mafunzo yote katika nyumba yangu ya utawa na kupata elimu, na mwishoni nimetumwa tena katika parokia ya Kipengere ambayo Baba Camillo alikuwa paroko wa huko. Kwa hiyo nimekwenda kukutana naye na nimefanya kazi naye. Nilifanya kazi kama mganga na nilifanya kazi kama msimamizi wa kituo cha watoto yatima.
Lakini mara zote nilipokuwa namueleza matatizo yaliyoko huko hospitalini au matatizo ya kina mama walivyokuwa wanafariki kwa sababu ya matatizo mbalimbali ya afya za kina mama wajawazito, basi Camillo alikuwa tayari kunisaidia kwa majengo, kwa huduma kama madawa na kuanzisha majengo ya kituo cha watoto yatima. Na hatimaye nimefanya kazi naye vizuri hata mpaka sasa nilikuwa naendelea naye. Baba Camillo ninavyomtambua mimi alikuwa ni mtu mmoja wa juhudi ya kazi. Alikuwa ni mzee wa kazi, na daima unapokwenda kumueleza tatizo huku anachapa kazi, lakini alikuwa na moyo mpana, moyo wa kusikiliza na kuyaweka moyoni uliozungumza. Unaweza ukafikiri kwamba sijasikilizwa, kumbe ameshaweka moyoni, utamkuta katika matendo. Baba Camillo amekuwa mvumilivu sana pia wa afya yake, sababu mwishoni amekuwa na afya ngumu, lakini alikuwa haachi kufanya kazi. Alikuwa anafanya kazi za kitume. Amefanya kazi vigango vingi, jumuiya, kutembeza sanamu ya Bikira Maria karibu kila mwaka kwenye parokia nzima. Na amesali na wazee waliokuwa hawawezi kwenda kanisani. Alikuwa na ratiba ya kwenda kila wiki, akimaliza jumuiya mahali fulani kwenye kigango fulani, anakwenda kusali na wazee na pia kutoa kipaimara. Kipaimara alikuwa anawasiliana na baba askofu, basi kwa wazee wasioweza, wachovu ambao hawajapata kipaimara, wanaenda kuwapa kwenye jumuiya hizo. Kwa hiyo Baba Camillo kwa uchungaji alikuwa mfano, kwa majitoleo ya kufanya kazi katika kutekeleza matendo ya huruma alikuwa mfano, na hatimaye amekuwa mvumilivu wa afya yake mpaka mwisho. Asante Baba wa milele, umpumzishe baba yetu Baba Camillo katika makao ya milele, apewe yale aliyotamani katika maisha yake yote. Apumzike kwa amani. Amen.